Msikilizaji wangu unayenitazama kwa TikTok au unayenitazama kwa YouTube, kwa mtandao wote au Facebook, sikiliza.
Ndiyo. Au Facebook. Ndiyo.
Yesu Kristo alipofunga siku 40, siku 40 tu, akapandishwa juu mlimani, lakini akaonyeshwa miliki ya dunia, akaonyeshwa magorofa, akaonyeshwa magari, akaonyeshwa dhahabu, akaonyeshwa maburungutu ya fedha.
40 ilikuwa siku 40 tu, akapandishwa juu mlimani, alionyeshwa miliki ya dunia, vitu mbalimbali. Ndiyo, akaonyeshwa na madini yote ya dunia.
Lakini Biblia inasema Yesu Kristo akakataa, akukubali, akakataa.
Ndiyo, Yesu akakataa kufuata, kuchukua, akakataa.
Sikiliza msikilizaji wangu, wako wahubiri wameingia kwenye huo mtego.
Ndiyo, leo
Walipopandishwa juu mlimani, wakaonyeshwa miliki ya dunia, lakini wakakubali.
wakaonyeshwa, wakakubali.
Yesu anasema alikataa.
Yesu alikataa.
Wewe unaongozwa na aliyekubali.
Ndiyo,
Leo unaona wahubiri wanaonyesha magari, wahubiri wanaonyesha majumba, wanaonyeshwa mafedha, wanaonyeshwa miliki walizo nazo.
na majumba, ufahari wao, Lakini wamesahau.
Sikiliza mpendwa, ujue huyo kiongozi wako alikubali, hakukataa kama Yesu.
Ndiyo, alikubali. Ndio maana ukombozi, ndiyo,
Aliona yale mateso ya kukaa bila fedha, atateseka sana, akarahisisha maisha.
ni shida, akakubali,
Ndio we leo unaambiwa ukichukua maji, ukichukua mafuta yatakusaidia, utajenga magorofa.
akachukua. Yeah. Kumbe ni uongo.
Geukia jirani yako, mwambie unasali kanisa gani?
Mwambie unasali msikiti gani?
Kama we ni Muislamu, mwambie unasali msikiti gani?
Ndiyo, ndiyo mpendwa, umepata nini?
Sikiliza mpendwa, toka utumie maji ya upako, mafuta ya upako, je, umejenga magorofa?
Umepata nini? Bado, bado.
Umejenga magari? Sikiliza, toroka uje, achilia mwanangu, fungua moyo wako, achana na hizo tamaa za kuonyeshwa miliki za dunia.
Toroka uje, achilie vitu ya watu. Sikia kitu kimoja, achana tamaa, achana na hiyo mpaka leo.
Mpaka leo, toka utumie vifaa vya upako, umepata nini?
Umeona kitu? Hujapata bado. Toroka uje, toroka.
Uje. Asante. Naitwa Prophet Jijan au mwonaji.
Nabii wa nyota saba, multi-billionaire Agaya.
Amen. Asante. Agaya.
Bwana akubariki sana.